Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Tupo tena kwa mara nyingine katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani, stendi mpya kabisa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani, na inaelekea ukingoni kwa kumalizika na rasmi ianze kutumika. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 11, tarehe ambayo tuliahidiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ya kwamba ni siku ambayo mitambo itatestiwa. Jaribio limefanyika, mabasi mbalimbali kutokea katika mikoa tofauti tofauti yameingia katika stendi hii, yamepaki, yamezunguka hapa na pale na kujaribu kuona ambavyo mambo yatakuwa pale ambapo itakuwa inaanza kutumika rasmi, na kisha baadaye yakawa yametoka kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine. Nimepata bahati ya kuzungumza pia na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ambaye alikuwa hapa pia akishuhudia zoezi hili na alikuwa ameambatana pia na viongozi wengine kutokea mkoani pamoja na katika ngazi ya halmashauri akiwemo mkurugenzi wa jiji naye alikuwepo akishuhudia zoezi la jaribio hilo la mabasi katika stendi hii mpya ya Mbezi Louis. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amesema zoezi limekwenda vizuri kabisa, jaribio limeenda safi, na amesema bado mafundi yanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tarehe zile ambazo zimekusudiwa zikifika basi stendi ianze kutumika, na amesisitiza kwamba asilimia 90 ndizo ambazo mpaka sasa mradi huu umefikia, kwamba mpaka sasa stendi hii imekamilika kwa asilimia 90 na mafundi wanapambana ili kuhakikisha kwamba 10 zilizosalia zitakamilika ili mradi huo umekamilisha zile asilimia 100 na uanze kutumika rasmi.
Kama ambavyo mnaona tumefanya majaribio na tutaendelea nao kwa muda wote huu mpaka jioni, ambapo magari yanapita, mabasi yanajaribu ili tuone kwamba katika jinsi yanavyopaki katika aina tofauti tuone kuna changamoto gani, utaratibu wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunafanya majaribio haya ni kwa ajili kutuwezesha sisi kama sehemu ya matayarisho ili tuhakikishe kama kuna changamoto zozote tuweze kuzifanyia kazi. Mnafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akiweka jiwe la msingi hapa pamoja na mgeni wake Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, alitoa agizo tukamilishe stendi hii ifikapo mwisho wa mwezi huu Novemba, tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo tumefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatekeleza hilo. Sasa swala la msingi hapa ni kwamba leo tulitoa ahadi kwamba tutafanya majaribio ili tuweze kujua ni maeneo gani ya maboresho, na swala la msingi, agizo la Mheshimiwa Rais bado liko pale pale, na sisi tunahakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana tuhakikishe tunatekeleza agizo hilo. Mpaka sasa stendi hii imekamilika kwa asilimia 90 na kiwango ambacho tunaamini inaweza ikatumika, lakini utaona kwamba tuna stendi hapa awamu ya kwanza tumejenga, lakini bado kuna maeneo ambayo tunasema overnight parking na kuna barabara. Wenzetu wa TANROADS kwa kutumia kampuni ya Eastern Construction wanafanya kazi nao usiku na mchana. Mmeona pale kuna mitambo, tunapambana vile vile ili tuhakikishe kwamba barabara nayo iweze kukamilika vizuri. Sasa hivi tunatumia barabara ile ya pembeni access road, lakini barabara inayotengeneza itakuwa ni barabara ya njia mbili. Baada ya hapo zitatengenezwa tena njia mbili nyingine, kwa hiyo itakuwa ni barabara nne. Eneo hili kimsingi itakuwa na barabara 12, barabara nane za njia Morogoro Road na barabara nne zinazokuja kuingia na kutoka hapa stendi. Kwa hiyo itakuwa ni barabara 12. Yote hii tunafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba kuondoa usumbufu wa magari, magari yaingie kwa urahisi na yaweze kutoka kwa urahisi. Kwa hiyo tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tuko hapa tunafanya testi, tunafanya majaribio na baadaye jioni tutapata ripoti, kwa sababu tuko na wenzetu wataalamu wa tunasema traffic management kutoka jeshi la polisi, tuna hapa wawakilishi wenye mabasi, kwa pamoja tunaangalia zoezi hili linaenda namna gani, halafu tutapata taarifa hiyo ripoti, na hapo tutaweza kuona tunafanya maamuzi, tuboreshe wapi, wapi marekebisho. Lakini kubwa ambalo bado nasisitiza ni kwamba tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli linatekelezwa kama alivyoagiza.